Tuli juu tupe maneno yako
Tupe maneno yako hayatakuwa
hayatakuwa ya bure,
ya bure, ya maneno yako.
haya maneno yako.
Haleluya. Basi kwa pamoja ninaomba tusome Zaburi namba 71. Zaburi namba 71. Nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele. Kwa haki yako niponye, uniopoe. Unitegee sikio lako uniokoe. Uwe kwangu mwamba wa makazi yangu, na kukwenda siku zote umeamuru niokolewe. Ndiwe genge langu na ngome yangu. E Mungu wangu, uniopoe mkononi mwa mkorofi, katika mkono wake mwovu mdhalimu. Maana ndiwe taraja langu, e Bwana Mungu, tumaini langu tokea ujana wangu. Nimekutegemea wewe tangu kuzaliwa, ndiye ulinitoa tumboni mwa mama yangu. Ninakusifu wewe daima. Nimekuwa kitu cha ajabu kwa watu wengi, na wewe ndiye kimbilio langu la nguvu. Kinywa changu kitajazwa na sifa zako na heshima yako mchana kutwa. Usinitupe wakati wa uzee, nguvu zangu zipungukapo usiniache. Kwa maana adui zangu wananiambia, nao wanaonitoa roho yangu hushauriana, wakisema, Mungu amemwacha, mtafuteni, mkamateni, hakuna wa kumponya. E Mungu, usiwe mbali nami. E Mungu wangu, fanya haraka kunisaidia. Waaibishwe, watoweshwe adui za nafsi yangu, wavikwe laumu na aibu wanaonitakia mabaya. Nami nitatumaini daima, nitazidi kuongeza sifa zako zote. Kinywa changu kitasimulia haki ya wokovu wako mchana kutwa, maana sijui hesabu yake. Nitakuja na mambo ya ajabu ya Bwana Mungu, nitawakumbusha watu haki yako wewe peke yako. E Mungu, umenifundisha tokea ujana wangu, nimekuwa nikitangaza miujiza yako hata leo, na hata nikiwa mzee mwenye mvi. E Mungu, usiniache, hata niwaeleze watu wa kizazi hiki nguvu zako, na kila atakayekuja uweza wako. Na haki yako, e Mungu, imefika juu sana. Wewe uliyefanya mambo makuu, e Mungu, ni nani aliye kama wewe? Yeye aliyetuonyesha mateso mabaya, utatuisha tena, utatupandisha juu tena tokea pande za nchi. Laiti ungeniongezea ukuu, urejee tena na kunifariji moyo, nami nitakushukuru kwa kinanda na kweli yako, e Mungu wangu. Nitakuimbia wewe kama kwa kinubi, e Mtakatifu wa Israeli. Midomo yangu itafurahi sana nikuimbiapo, na nafsi yangu iliikomboa. Ulimi wangu nao utasimulia haki yako mchana kutwa. Kwa maana wameaibishwa, wametayarika wanaonitakia mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa uelewa huo, naomba tuende mbele za Bwana. Shukuru Mungu kwa ajili ya saa hii, shukuru Mungu kwa ajili ya ulinzi, uponyaji na wema wake. Shukuru Mungu kwa ajili ya matendo makuu katika maisha yako. Inua sauti yako nena mbele za Bwana. Baba, tunakushukuru kwa siku njema leo. Asante kwa kibali ulichotupa kwa nyumbani mwako kwa mkono wako wenye nguvu. Tunashukuru kwa ajili ya Roho Mtakatifu ambaye amekuwa pamoja nasi majira yote yalipokuwa ni giza zito, na hata tumeiona saa hii. Tunalibariki jina lako, tunainua mikono yetu juu. Bwana, tunakushukuru kwa sababu vita sio kwetu, bali umesema vita ni vya Bwana, vita ni vya kwako. Tunakushukuru kwa sababu Bwana utapigana vita kwa ajili yetu. Tunakushukuru kwa sababu Mungu wetu hutatuacha hata wakati wa uzee utakuwa pamoja nasi, hata wakati wa mapito magumu utakuwa pamoja nasi. Utawaibisha maadui zetu, utawatayarisha wanaotakia mabaya, utawaharibu wanaotaka kutuharibu, na mkono wako utatuzingira daima. Tunakushukuru, tunaomba saa hii sasa uwepo na nguvu za Roho wako Mtakatifu zikakamata na kutawala ibada hii, utukufu wako ukadhihirike, na neema yako Bwana ikanene katikati yetu, katika jina la Yesu, amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wimbo namba 71. Mteteni Mteteni Yesu, vita ni vikali. Leo siku ya Bwana atashinda kweli. Kwa upele naye atuinue hata kwake Bwana tuna nguvu nyingi. Mteteni Yesu kwenye ushujaa, nguvu zenu za mwili hazitatufaa. Haleluya. Silaha ya Injili vaeni daima, kesheni mukiomba, sirudini nyuma. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo somo, naomba tuketi. Somo ambalo linatupeleka kwenye njia ya maombi linaitwa kupokea nguvu mpya ya kiroho. Kupokea nguvu mpya ya kiroho. Jana nilikuwa napigiwa simu na mtu mmoja akaniambia, nimeokoka lakini nimechoka. Bwana Yesu asifiwe. Mapito katika maisha yalikuwa mengi. Ameshaangusha mimba tatu, mume wake aeleweki, wakwe wamekuja juu. Kwa hiyo anasema basi sasa kwa Yesu, hahitaji tena kuendelea mbele, amechoka. Na ukiwa katikati yetu hapo ukimuuliza mmoja mmoja, kuna watu wameshachoka kwa sababu matarajio ya mioyo wengine yamekufa. Lakini asubuhi ya leo naomba nikwambie, Ukristo au imani yetu maana yake ni vita. Ukienda kwenye kambi ya vita, na maandiko hayajatuficha, ndio maana Bwana Yesu katika kitabu cha Luka 10:19 akasema, nimewapa nguvu ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, na hakuna kitakachowazuru. Ina maana kwamba kama Bwana Yesu anatupa mamlaka ya nini? Kama ilikuwa tulikuokoka watu wanakaa wanasubiri Yesu arudi. Ina maana kuna vita. Ndio maana napenda kila mara kusoma Efeso 6 ile sura ya 12 kwamba hatupigani juu ya damu na nyama, bali juu ya falme, juu ya wakuu, juu ya mamlaka, juu ya majeshi ya mapepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ina maana maisha yetu ya kiroho ni maisha ya vita. Sasa kwenye vita, ukisikia askari anasema amechoka, ndio mwisho. Ukisikia askari amekata tamaa, ndio mwisho. Vita ni ujasiri na inahitaji watu wenye kiburi na Mungu wao, watu ambao wanasema haijalishi ni nini, tutasimama katika zamu yetu, tutaendelea kumtafuta Bwana, tutajitia moyo katika Mungu wetu. Daudi kuna kipindi alikuwa amepata matatizo, akasema Daudi akajitia moyo katika Mungu wake. Ninatamani asubuhi ya leo sana wakati huu basi na wewe ujitie moyo katika Mungu wako, uinuke tena, upukute nguo zako, uendelee mbele kwa spidi isiyokuwa ya kawaida, kwa sababu kuna thawabu kubwa kwa wale ambao watakuwa ni washindi. Yesu Kristo yuaja, na tunajua wazi kwamba wakati una majira yote kwa dunia ambapo inawayawaya, wale ambao wanaangalia yanayotokea Marekani sasa hivi, yanayotokea China sasa hivi, wenye macho ambiona kwamba majira yoyote dunia inaenda kupata matatizo makubwa, na kwa maana hiyo inabidi kujipanga na kujiweka sawasawa, ili akija mwana wa Mungu mawinguni tukawe katika sehemu ya watu ambao wataenda kupokea na kwenda kuishi naye milele katika utawala wa Baba. Kwa hiyo ni lazima tujitie moyo, tusikubali kukata tamaa, tusikubali kurudi nyuma, tujitie nguvu katika Mungu wetu, tufunge mshipi katika viuno vyetu na kusema iwe isiwepo, tutapambana hii vita mpaka ileweke. Bwana Yesu asifiwe. Na ili kuweza kupata nguvu ya kiroho, naomba nikwambie wazi, wala sikufichi, Hakuna namna mtu utakuwa na nguvu ya kiroho bila kuomba. Hakuna namna utakuwa na nguvu ya kiroho bila kusoma neno. Hizo ndio chakula kizuri kwa ajili ya nguvu ya kiroho. Kwa unapokuja asubuhi, maana yake unapokea nguvu mpya ya kiroho. Unapoamua kusoma neno, unapokea nguvu ya kiroho. Unapokuwa na maombi binafsi wewe mwenyewe unapokea nguvu ya kiroho. Vinginevyo, naomba nikwambie wazi, utabaki Mkristo ambaye ameandika nyuma Mkristo, lakini sio mtu ambaye unamuona amevaa vazi limeandikwa Mkristo, lakini alishakufa siku nyingi, sio ana Ukristo hata chembe, alishaachana na hiyo njia. Natamani asiwepo mmoja wetu ambaye amekwenda huko. Bwana Yesu asifiwe. Na ngoja nikwambie kitu, kama kuna kitu ambacho shetani anakipinga kwenye maisha ya Mkristo ni maombi. Kama kuna kitu akipenda uje asubuhi hapa ukae tu usinzie sinzie tu, ni maombi. Kama kuna kitu angependa usifanye chochote asubuhi ya leo, basi ni hilo. Kwa atatumia gia na njia zote. Wengi ambao tumekuja leo, ina maana tumekimbia shuka, tumekimbia blanketi, tumekimbia baridi, tukasema tunakwenda. Bwana Yesu asifiwe. Basi nguvu ile ile, jitie nguvu katika hilo. Mungu ni mwaminifu hata kuacha upotee. Kwa adui anapenda kudhoofisha mtu kabla hajakutafuna. Ni kama nyoka ambaye anakutafuna na kulambalamba kwanza, anakulainisha, anakupaka mate yake, alafu anakumeza. Ndivyo alivyo shetani. Kwa atakutia ka usingizi, atakufanya upate kushindwa kutembea na Mungu, ataingiza dhambi fulani katika maisha yako, na muda sio mrefu, inaweza kuwa ni miaka 3, inaweza kuwa miaka 5, umekufa ndani ya moyo wako. Nje tunakuona ni kijana ambaye unampenda Mungu, ni kijana unayependa kufanya kazi ya Mungu, lakini ndani ulishamalizwa. Kwa adui akipata nafasi hiyo, imekula kwake. Kwa hiyo inabidi tuombe Mungu atutie nguvu. Ndio maana Daudi katika Zaburi 71 tuliyosoma anasema, nimekukimbilia wewe Bwana, nisifanye nini? Nisiaibike milele. Lakini kuna mistari pale naisema ambayo ni mizito sana. Anasema kwamba naomba unisaidie hata nikiwa mzee. Bwana Yesu asifiwe. Usiniache katika uzee wangu. Sasa uzee unaweza kuwa na maana uzee kweli, uzee unaweza kuwa na kuchoka katika safari ya maisha. Kitabu ambacho kitatusaidia kwa ajili ya kwenda mbele ya maombi na kutia moyo ni kitabu cha Isaya sura ya 40 mstari wa 28 mpaka 31. Anasema, je, amkujua? Hukusikia? Yeye Mungu wa milele, Bwana muumba mbingu ya dunia, hazimii wala achoki, akili zake hazichunguziki. Mstari wa 29. Huwapa nguvu wazimiao, humwongeza nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Bali wao wamngojao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Mambo matatu: watapanda juu, kiwango cha kiroho kinakwenda juu; watapiga mbio, wataongeza nguvu ya maombi, hawatakuja kuchoka, hawatazimia. Mpendwa katika Bwana, asubuhi ya leo maombi yetu ni kuomba kama kuna kuzimia kokote leo tupate neema katika jina la Yesu. Haleluya. Mteteni Yesu, vitani vikali, wengi wamudharau hawamkubali, ila tamiliki tusitie shaka kuwa naye vitani twashinda hakika. Sema: Baba, katika jina la Yesu, mimi ni mtoto wa Mungu. Ninakiri kwamba Roho Mtakatifu yuko ndani yangu, yeye anakaa ndani yangu kama mtoto wa Mungu. Ninaamini kwamba mimi sitikisiki wala siogopi kitu, kwa maana neno la Mungu limejaa ndani ya maisha yangu. Ninaamini kwamba maisha na kifo yapo katika ulimi. Ninaamini kwamba kupitia ukiri huu ninapokea maisha na ninakataa kifo. Ninapokea uzima na ninakataa mauti.
katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, leo umeweka neno lako mdomoni mwangu, neno la uzima, nami nitakuwa mzima. Ninakiri kwamba nitafanikiwa, nitakuwa na mafanikio makubwa katika jina la Yesu. Baba, neno lako nasema Bwana Yesu alitoa damu yake kama chakula, kama kinywaji, na mwili wake kama damu, kama mkate. E Bwana, ninaomba chochote ambacho nimekula kinachopingana na damu ya Yesu, chochote nilichokunywa kinachopingana na mwili wa Yesu, ninaomba ng'oka katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, umesema ni kila mwili na damu ya Yesu sitakufa milele, na ndivyo ninapokula leo, ninapokea katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, sitakata tamaa, moyo wangu hautarudi nyuma. Ninakiri kwamba ninaenda mbio kwa spidi kali na siogopi, kwa maana mimi ni mshindi, mimi ni mtoto wa Mungu katika jina la Yesu. Kwa damu ya mwana kondoo mimi nimeshinda. Ninakunywa damu hiyo, ninakula mwili wake katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, nainua mikono juu, ninapokea kibali, ninapokea nguvu, ninapokea ujasiri, ninapokea neema, ninapokea baraka, ninapokea ushindi katika jina la Yesu. Chochote ambacho sio cha Mungu ndani yangu, ng'oka kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu, amsha tena chochote cha kimungu ambacho kimekufa kwenye maisha yangu, nikasimame tena kwa nguvu mpya katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ninaomba uamshe tena chochote ambacho ni baraka, ujasiri, vipawa vyangu ambavyo vimekufa, amka kwa jina la Yesu. Neema ya vipawa vipya shuka juu yangu katika jina la Yesu. Damu ya Yesu, safisha kabisa chochote ambacho nimekirithi cha uovu katika mwili wangu, ng'oka kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, naomba usafishe damu yangu, naomba usafishe mwili wangu, naomba usafishe roho yangu katika jina la Yesu. Nguvu ya damu ya Yesu, safisha maono yangu, safisha maono yangu, safisha njia yangu katika jina la Yesu. Ninakula mwili wa Yesu na kukiri kwamba mimi ni mshindi, mimi ni wa juu katika jina la Yesu. Nainua mikono yangu juu, ninakula mwili wa Yesu kupokea nguvu mpya. Ninapokea nguvu ya kiroho, kuomba tena, kusoma neno, kuingia katika vita na kupokea ushindi katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninasimama katika neno la Mungu na kukiri kwamba mimi Sako, taja jina lako, mimi Sako sitikisiki, sitishwi na chochote, kwa maana Mungu wangu yuko pamoja nami. Baba yangu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ninasimama kinyume cha kila nguvu iliyokusudia kuharibu maisha yangu katika jina la Yesu. E Bwana, achilia juu yangu, achilia katika maisha yangu vitamini vya kiroho kwa ajili ya kukua na kusonga mbele katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba leo, e Bwana, kwa damu ya Yesu, naomba uweke kiu na njaa ya haki, njaa ya kuomba, njaa ya kusoma neno katika moyo wangu. Rejesha tena Bwana, ondoa kiburi, ondoa kukata tamaa, ondoa kuchoka katika jina la Yesu. E Baba, ninaomba saa hii katika jina la Yesu usafishe macho yangu, nikapate kuona maono, nikapate kuona na kwenda kwa uhakika katika jina la Yesu. E Bwana, ninaomba leo achilia nguvu ya kiroho katika roho yangu, ili Bwana, katika jina la Yesu nikaweze kushinda siku za majaribu. Baba, katika jina la Yesu, ninachukua mwili wangu, roho yangu na nafsi yangu, ninavichonga katika damu ya Yesu. Naomba ulinzi, naomba neema, naomba ushindi katika kila hatua ya maisha yangu katika jina la Yesu. Baba yangu, Baba yangu, ninaomba leo achilia chakula cha uzima katika moyo wangu, katika roho yangu, ili nikaweze kutembea kwa ushindi na kushinda vita vya kiroho katika jina la Yesu. Baba, niongezee nguvu ya kupigana vita hii, nipe macho ya kuona ya kushinda vita hii Katika jina la Yesu. Ninapokea upako, napokea nguvu ya Roho Mtakatifu katika maisha yangu kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninapokea hekima isiyokuwa ya kawaida ya Roho Mtakatifu. E Roho Mtakatifu, rafiki wa kweli, kuna mahali nimekukwaza, kuna sehemu nilikukataa, nikashindwa kusikia maneno yako, nikashindwa kusikia maelekezo yako. Leo ninarudi kwako, naomba unisamehe. Ingia ndani yangu tena, niongoze Bwana, ukatamalaki maisha yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninakuja sasa mbele zako, ninakimbilia jina la Yesu, nakimbilia neno lako, wewe ambaye ni ngao imara, sitaogopa. Hakika Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Ijapokuwa nchi ikainuka, bahari ikatikisika, sitaogopa mabaya, maana wewe uko pamoja nami. Ngao yako na ngome yako vitanilinda daima, kwa jina la Yesu. Baba, ninaomba nisaidie, niendelee kunywa damu ya Yesu, niendelee kula mwili wa Yesu, ili nguvu mpya ikainuke ndani yangu kama majani yanavyoanza kuchipua katika mti uliokauka. Ninaomba tena Bwana, chipusha nguvu mpya katika roho yangu, nikakumbuke wewe, nikatembee na wewe katika jina la Yesu. Amen. Haleluya. Basi ingia katika maombi yako binafsi, ongea na Mungu wako asubuhi ya leo. Pia ombea kanisa, ombea na ibada ya jioni leo katika jina la Yesu. Inua sauti yako mbele za Mungu. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru asubuhi ya leo. Rako bagazino robosh. Yeke reba jino robo saba. Makoria zabakarine rebo. Mekorabo shakaria rabo saba. Rika bakaria rabo serekerebo. Reko bakaria bakaria raboshe. Rako bakaria rabo sabakaria roboshe. Riko bakari sereke. Baba, tunakushukuru tena sana. Asante kwa ajili ya wema wako, asante kwa fadhili zako. Naomba kwa ajili ya neema hii Bwana, kibali chako kipate kwenda mbele yangu. Naomba kibali Bwana, naomba neema Bwana, ulimi wangu ukautie nguvu, ukawe na mamlaka ya tofauti kwa utukufu wako. Naombea kanisa Bwana, kila mshirika wa mahali hapa, mdogo kwa mkubwa, popote walipo naomba ulinzi, popote walipo naomba ujasiri, popote walipo naomba damu ya Yesu ikanene mema kwa ajili yao, ukawalinde na kila mabaya, ukawalinde na kila muovu. Neema yako ikanene Bwana kwa ajili yao, utukufu wako usiwapungukie. Damu ya Yesu, damu ya Yesu ikanene mema kwa ajili yao, katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu tunaikabidhi ibada ya jioni kwako. Tunaomba e Bwana, ukaende nasi jioni, ukanene katikati yetu Bwana, nitakapo wale uliowakusudia waweze kuja kwenye ibada Baba, ukawaguse kwa moto, ukawape nguvu na ujasiri wa kuweza kuwahi katika ibada. Tunakemea kila roho ya upinzani, kila malango ya kuzimu yamesema haitawezekana, tunayafuta katika ulimwengu wa roho. Damu ya Yesu ikanene mema, watu wako wakaje kuabudu wewe katika roho na kweli, na utukufu wako Bwana.